J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Lakini kingine ni kuhusiana na Jonathan, Mr. Jonathan Kasano, yeye anaenda kutusaidia uzoefu lakini pia uendeshaji wa klabu kisasa. Mmesikia hapa CV yake inatisha kweli kweli, ni msomi wa ngazi ya masters, amesoma kule Canada, Marekani, lakini pia amesoma Uingereza, lakini pia amefanya kazi si chini ya miaka 6. Si ndio kiongozi? Yes, ametumikia mpira wetu kwa miaka 6 akiwa bodi ya ligi akishika na nyadhifa mbalimbali. Najua wengi wenu mnamfahamu, mmeshakutana naye kikazi. Sasa hivi mtakuwa mnamuona akitumika kupitia Singida Fountain Gate FC. Sasa kubwa ambalo linafuatia hivi sasa ni kuhusiana na mechi yetu ya kwanza ya kimataifa ambayo tutacheza na JKU. Maswali ni mengi, tunaulizwa tutacheza wapi, ratiba ikoje, tunacheza lini na itakuwaje kuwaje. Sasa niko hapa kuwafahamisha kuhusiana na mechi yetu ya kwanza. Ligi kuu ya NBC imeanza jana tarehe 15 na tayari mechi zimeshaanza kuchezwa. Mechi tunaona kabisa ushindani ligi kuu umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Mechi ambazo zimeanza jana zinatoa picha namna gani ligi itakuwa. So sisi tunaangalia kutokea nyuma huku tunaona namna ambavyo shughuli imeanza. Lakini kwa kipekee kabisa timu yetu itaanzia msimu huu 2023 2024 kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu za kwanza zitakuwa ni mechi za kimataifa. Tutacheza dhidi ya JKU mzunguko wa kwanza, kwa maana ya first leg tunacheza tarehe 18 mwezi huu wa 8, kwa maana ni Ijumaa ya kesho kutwa. Siku mbili tu zimebaki kuelekea mechi yetu ya kwanza ya kimataifa. Tutacheza wapi? Singida kule ni pazuri sana, hali ya hewa nzuri, lakini kwa mujibu wa vigezo ambavyo vimewekwa na CAF, miundombinu bado haijakidhi kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo ratiba ilipangwa tucheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa tunafahamu upo kwenye matengenezo hivi sasa. Kwa tayari tumeshafanya mawasiliano na CAF na tutatumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mechi yetu ya kwanza tarehe 18 dhidi ya JKU tutacheza Chamazi Complex. Muda ni saa 1:30 usiku. Tunafahamu siku hiyo kutakuwa na mechi saa 10. Kwa sisi tutacheza kuanzia saa 1:30 usiku. Mechi yetu ya kwanza ya kimataifa. Hii ni mechi muhimu sana kwetu. Tunajua mechi za kimataifa ni mara yetu ya kwanza tunashiriki. JKU wenzetu kidogo walishatangulia Mr. Kasano. Walishatangulia, washawahi kucheza mechi za kimataifa. Kwa sisi tunaenda kama underdog. Tunaenda kucheza kama underdog, lakini pia tunaenda kucheza kwa kujiamini kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tumefanya usajili mzuri sana na malengo yetu ni kufika mbali. Tumeweka malengo ya kufika hatua ya makundi. Tunafahamu kanuni zimebadilika za CAF kwamba sasa hivi hakuna mechi nyingi, ni ukipigwa umetoka. So tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi ya JKU haituzuii kufikia malengo ambayo tumeweka msimu huu 2023 2024. Kwa uwanja ni Chamazi, muda ni saa 1:30. Lakini baada ya tafakari kubwa ambayo imefanywa na viongozi wetu kupitia kwa rais wetu Bwana Japhet Makau, ametuelekeza na haya anayosema yanatoka kwake. Amesema mechi yetu dhidi ya JKU pasiwe na kiingilio. Hatuweki viingilio, ni bure kabisa. Mechi itachezwa pale Chamazi saa 1 kamili, saa 1:30 usiku, na viingilio hapata kuwa na kiingilio chochote. Kwa mashabiki tunafahamu tuna watu wanapenda sana mpira, wanataka kufuatilia mechi hizi. Kwa wakazi wa Mbagala pale na maeneo ya karibu, Temeke, wafahamu kiingilio ni bure. Kwa waweke ratiba zao vizuri waje kufuatilia mechi hii ambayo itakuwa inachezwa pale Chamazi. Lakini pia tuna mashabiki kutoka Singida, wanafahamu, wanafuatilia sasa hivi, wanataka kujua ni kitu gani kinaendelea, wajipange vipi. Kwa hiyo wao wajue kabisa tumewaandaa leo utaratibu maalum kwa mashabiki wetu wa Singida. Tunajua ni timu ya nyumbani, lazima watu wetu wa nyumbani tuwape kipaumbele. So wao tumeandalia utaratibu mzuri kabisa, watakuja, tutawasafirisha na kuwarudisha. Lengo ni kusupport timu yetu.
Lakini lengo pia ni kila mwana michezo ambaye anapenda mpira, ambaye anapenda kuona timu yetu inafanya vizuri, asipate shida sana kuja kushuhudia mechi hii. Kwa mechi yetu itakuwa ni bure na itaanza saa 1:30. Nitoe wito kwa mashabiki, lakini pia nitoe wito kwa wadau. Tunafahamu Chamazi pale ni eneo zuri sana, miundombinu ya Chamazi ni mizuri, ulinzi upo wa kutosha. Tunafahamu mechi za usiku zina changamoto zake, lakini tumeshahakikisha eneo la ulinzi litakuwa salama. Kwa hiyo tunategemea kwa namna ambavyo tumeweka utaratibu wetu, tunategemea kuona watu wengi sana wanafika. Na hii ni mechi ya kimataifa ndugu zangu. Ni mechi ya kimataifa, ni mechi ambayo inatoa taswira nzuri sana kwa nchi yetu. Yapo mengine yanaendelea kiuongozi kuweka mambo sawa, lakini kubwa ni kwamba tutegemee tunacheza na Zanzibar, ni timu ya hapa nyumbani, lakini hii ni mechi ya kimataifa. Hakuna ujamaa hapo. Hapo tunaenda kukipiga kweli kweli. Kwa hiyo Zanzibar ndugu zetu JKU watatusamehe sana. Malengo yetu ni kufika hatua ya makundi. Kwa kama Zanzibar JKU amekuja hapo katikati, hatuna namna. Hatutaangaliana usoni. Wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, utamuonea aibu, utamuonea huruma. Kwa JKU hizi ni salamu kwamba tunaenda kuhakikisha tunavuka. Kwa kama wamekaa katikati njiani watatusamehe, itabidi tuwavuke ili tuende tukacheze na the future ya kule Misri. So hilo ni kubwa. Hilo ni kubwa ambao tumeona tuwatambulishe mapema, na kuanzia sasa tutatoa utaratibu. Lakini pia tuna utaratibu maalum kwa wale ambao tutakuwa na wageni wetu mahususi kabisa ambao watakuja kukaa kwenye nafasi za VIP. Tutawatangazia utaratibu ulivyo, lakini kuna mialiko ambayo tutatoa. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atapata mwaliko ajue kabisa tumeandaa utaratibu mzuri wa kuepuka usumbufu na kuweza kufika. Hatujawasahau ndugu zetu wa vyombo vya habari. Najua wengine mnajiuliza mechi ya saa 1 usiku inakuwaje, tunafikaje Chamazi? Tunajua changamoto zenu. Kwa upo utaratibu ambao tumeuandaa wa kusafirisha wanahabari kutokea pale TFF kuelekea uwanjani na kuwarudisha. Mbona mpige makofi? Yeah, so kikubwa kabisa ndugu zangu, hii mechi ina maana kubwa sana kwetu. Ni mechi ya kimkakati, ni mechi ambayo inaenda kutupeleka katika hatua muhimu sana, hatua ya makundi. Tunafahamu ni mechi mbili, pamoja na ugumu wa ratiba. Ligi kuu NBC tunacheza tarehe 22 Singida. Ukiangalia tarehe hapa, tarehe 18 tunacheza mechi ya kimataifa, tarehe 22 tunatakiwa tuwe Singida tucheze mechi ya ligi kuu, tarehe 27 tunatakiwa turudi hapa tuwe tumecheza hapa mechi nyingine ya mzunguko wa pili na JKU. So mnaweza mkaona ugumu ulivyo. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha tunacheza mechi zote, hatutaki viporo. Mechi za viporo zina shughuli yake, ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo tunajitahidi. Bahati nzuri tuna mdhamini wetu Precision Air, atatusafirisha vizuri kabisa kutoka Dar es Salaam na ataturudisha. Kwa hiyo hakutakuwa na kizuizi chochote, lakini kikubwa ni kwamba mechi yetu ya kwanza tutacheza tarehe 18 ya kimataifa. Tutaenda ligi, tutacheza mechi yetu ya ligi kuu kule Singida tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wetu wa nyumbani CCM Liti. Kisha tutarejea kucheza mechi yetu ya pili ya michuano ya CAF dhidi ya JKU. Hiyo ndio ratiba yetu rasmi kwenye michuano ya kimataifa tunayoanza nayo kwa mechi ya kwanza. Tutaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusiana na mechi zinavyoenda. Tuna imani kubwa sana na timu yetu na kikosi chetu. Tunafahamu JKU ni wazuri, especially katika michuano ya kimataifa huwa wanafanya vizuri sana. Tumefuatilia rekodi zao, tumeona ni timu ambayo inahamasika inapokuwa inacheza mechi za kimataifa. Kwa hatuendi kwa kuwadharau, tunawaheshimu sana. Tunajua ni timu ambayo itakuja kwa namna ya kujipanga vizuri na wao wanataka kwenda mbele, wana malengo yao pia. So itakuwa ni mechi nzuri sana kwa kila shabiki anayependa mechi nzuri, anayependa kufuatilia mpira mzuri, ni fursa kwake kuweza kufika pale Chamazi kuweza kushuhudia mechi hii. Sisi ni ndugu, Zanzibar ni ndugu zetu, lakini kwenye kazi undugu tunaweka pembeni, tunahakikisha kwamba tunaweka malengo yetu mbele kwanza.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?